Katika taarifa nyingine, serikali inakusudia kuanzisha mji wa sayansi na teknolojia utakaojengwa katika eneo maalumu la uwekezaji lililopo katika wilaya ya Bagamoyo la Bagamoyo EPZA, ambako jumla ya dola za Marekani bilioni 10 zitawekezwa katika ujenzi wa viwanda vinavyokadiriwa kufika 1000 vitakavyozalisha ajira za moja kwa moja zipatazo 300,000. Njodanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Mkurugenzi wa mipango na maendeleo kutoka mamlaka ya ukanda maalum wa uwekezaji EPZA Bwana Lamau Mpolo amesema hayo leo wakati wa kupokea taarifa ya utafiti uliofanywa na wataalam kutoka Korea Kusini ambao wameangalia uwezekano wa uanzishwaji wa mji huo, utaratibu ambao Korea Kusini imeutumia ili kufikia mageuzi ya kiuchumi iliyonayo hivi sasa.
Na mji wa viwanda ili uweze kufanya kazi ni lazima uwe na kituo cha teknolojia. Sasa kituo hichi cha teknolojia kitawezesha kwanza kufundisha stadi mbalimbali za ujuzi kwa wananchi wetu, ili watakapokwenda kufanya kazi katika ile eneo la viwanda wawe na uwezo, wawe na ujuzi bila kutegemea watendaji kutoka nje.
Akizungumzia kituo hicho, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini COSTECH, Dr. Amos Nungu amesema kituo hicho kitajikita katika kubuni teknolojia na kuzalisha wataalam kulingana na mahitaji ya nchi, huku ikitoa nafasi ya kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi.
Ni teknolojia zipi? Sisi hatuchagui, lakini tunaangalia kwamba dunia ya leo tunaangalia kila kitu ambacho kwamba kinaendana na uhalisia kwa leo. Kwa hiyo ukija masuala ya ICT kwa maana ya TEHAMA ni kitu ambacho kwamba kitakuwa ndani yake, na tunaangalia kwamba tujenge mazingira ambayo yatavutia makampuni makubwa yote hapa duniani yaweze kuja na yenyewe kufungua ofisi na matawi yao kwenye hiki kijiji cha sayansi, teknolojia na ubunifu.